Ile nilianzisha kuhusu watoto wangu. Na nashukuru sana watu wa social media ambao wamepiga kelele kuhusu watoto. Watoto walikuwa wamekaa 3 weeks bila kwenda shule. For 3 weeks watoto wangu hawako wameenda shule kwa ajili ya deni ya 500,000. But baada ya kelele ya social media,
Sina mambo mingi. Nataka niendelee kukuchezea hiyo video ya Kanyari, usikie venye Kanyari anasema. Kwa sababu Kanyari anatuambia watoto, yani baada ya watu kupiga kelele na yeye kulia pale kanisa, watoto wamerudi, amefanikiwa, yani kuna matunda imeonekana. Unaona? So nataka nikuchezee hiyo video uisikilize polepole we mwenyewe na ndo uelewe.
Saa hii hamuoni watoto wangu katika TikTok, wako shuleni. Kwa hivyo nashukuru. Kwa hivyo ninashukuru watu wa social media, kina Akothee na kila mtu ambaye ameshout, mtu ambaye anapenda watoto wangu, amepigana na hata kotini wamekubali kutusikiza na wako wanatusikiza, lakini saa hii wametusikiza. Nimeenda koti ya kwanza, sasa kuna kesi ingine ya kotini next week. So tunaendelea vizuri. Ambia jina yako, tunaendelea vizuri.
Too early. 23 after I'm done with college, but siendi college for a fact. I find it useless, not gonna lie. Too early. Too early? Okay, 21. Aye, 25. 25. Aye. At 28, I should start thinking of kids. Of like,
So at least today I can afford to smile. Uchungu wa mwana aujuae ni mzazi. Na kuna watu wanasema, "Pastor Kanyari, don't be harsh with your kids." Me, I'm an African man. Mimi sio mzungu. Hao ni watoto wangu. Hakuna vile nitapembeleza mtoto nikosea anakosea, nitamwambia ukweli ili hata akipotea atajua nilimwambia ukweli. Na ndio maana nilicancel safari. Kuna safari ilikuwa ya kwenda Dubai ya mtoto wangu and I have cancelled it. Nikasema no, kwanza tuelewane kwanza, tuelewane lugha kwanza. Tukishaelewana lugha kwanza, mtaenda kule mnataka, lakini kama hatuelewani, tunakaa na nyinyi Kayole.
Okay, so I have not been happy recently because there are some things I have been speculating online and I just want to talk about them. Aya, skizeni mabloggers, mnaweza anza kuscreen record. Anyway, Adi, I'm already seeing these comments. I'm already seeing those comments and I'm going to read them because me, I'm not scared. Me guys, tawaambia, I am in my full state of mind to talk. Okay, me, I'm not like a normal 13, 13, 16, 14, 15. Me si normal like mtu, I'm not normal. I'm not normal. Mimi, life has pushed me to the edge. I've gone through many things that not even adults have gone through. So life has pushed me to the edge. Paka, I have to fikiria like someone who is 10 years older than me. So me, I know exactly what I'm saying. So if I come here and sit down and tell you guys something, I know exactly what I am saying. Aya. So me, I don't know what has been happening online because me, I'm not mostly online. Guys, me, all I do is post, post, post. I don't look at comments. I don't look at videos. There's so many things that I can speculate, and I'm telling you right now, I would not have a clue. I'm not chronically online. Like all these things that happen, I'm not usually online to know. So I don't know what's happening. Me, I woke up one morning, nasikia Sky una trend. I'm like, hold on, who and who is trending? Me, your dad, your dad. I mean, by dad I mean Tash. Baba is Baba, Baba is Kanyari, dad is Tash. You and your dad are trending. So I'm like, okay.
Once again, watu wa social media, I'm so grateful kwa sababu mmepiga kelele, mmetetea watoto wangu, na Betty Bayo mahali amelala anafurahia kwa sababu sisi wote wa Kenya ni wazazi wa Sky na Daniel. Huyo mtu mwingine anasema watoto wake wasiwekwe kwa public ni mwenda wazimu. Hao watoto ni public, hata mimi ni public, hata wewe ni public. Unajua saa hii nasema Pastor Kanyari anaongeaga sana. Kila mtu kuna vile ameumbwa, nimeumbwa hivyo.
Mimi ni wa kuongea tu. Hata kuna kina Nyawira wananiandikia karatasi wananiambia usiongee sana hapo. Ambia nitaongea. So it is boiling nicely. It is boiling nicely. Inaendelea vizuri, so it's good. Lakini si mimi nakuwa na vituko, ni wale watu wamenizunguka wanakuwa na vituko. Marion anakuja anaekelea vipindi zake hapa. Maziwa Mombasa umemuona amerudi na amekuja tena hapa mbele. Sasa jamani, nitawafukuza ama nitafanya nini? Anazunguka anarudi kwa Kanyari. Tunasema hiyo kanisa ya Kanyari iko na vituko mingi. Lakini sasa I'm a father to them. And there is Mungu aliniita kwa ajili ya wale wabaya. Hakuniita kwa ajili ya wale wazuri. Aliniita kwa ajili ya walevi, wenda wazimu, maraya, waisi na wengine wazuri wazuri wachache wachache. Manzi wa Mombasa si ndio huyu? Sasa watu wanasema hautapewa watoto kwa ajili ya Manzi wa Mombasa. Sasa nimfukuze jameni? Ni wapi Manzi wa Mombasa anakujia na watoto wangu? Watoto wangu wanaishi Runda. Mimi mwenyewe nakaa hapa Kayole. Manzi wa Mombasa anakaa Kayole pia, ni wa Kayole. Kila mtu ako na dhambi. Ni vile dhambi zako hazijawekwa kwa TV kama hii.
Kwa sababu mimi sioni hapo kama kuna kitu imefanyika. Kanyari, where is the evidence? Where is the evidence? Kwa sababu kutuambia watoto wamerudi shule na tunajua vizuri watoto saizi wame break for half term. Kuna kitu fishy hapa. Na kuna kitu Kanyari huwa anatuficha na hatuambii ni kwa nini hana power ya kwenda kuchukua watoto wake. Kuna kitu ni kama imekata Kanyari mikono, inazuia Kanyari kuaccess watoto wake na anajua na hawezi ambia watu. Ngoja. Niko na kufanyia uchunguzi nikuletee nijue ni nini hii imeficha Kanyari mikono.
Kanyari, Kanyari, Kanyari. How many times have I called you Kanyari? Ni uchungu sana kuona Kanyari analia kwa kanisa kwamba koti imemfunga mikono, hakuna kitu anaweza fanya, na ila hali anaona watoto wake ni kama wanapotea kwenye mtandao kwa kukosa malezi mema ya wazazi. Ni uchungu na inauma sana. For once, let's take Kanyari seriously, tumuombee, tuombee Kanyari. Na mimi kama katibu mkuu wa ushirikisho na huduma niko tayari kumpatia Kanyari ambaye ni rafiki yangu huduma, kwa sababu I'm a parent, is also equally a parent. Hata kama mnaona Kanyari sometimes kwa mtandao, nimejaribu kumpigia simu kwa mteja, wengi watauliza mbona sijamuongelesha, lakini ni mtu tunaongea na nitamueleza kwamba as a parent you must protect your children.